Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Naam, karibu kwa mara nyingine kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. WHO yasisitiza umuhimu wa kuendelea kuiangazia kwa nguvu zote Ebola, kwani madhara yanaweza kuwa makubwa zaidi. UNICEF imewapa elimu waendesha bodaboda nchini Uganda kwa ajili ya kusafirisha wanawake na watoto hadi kwenye vituo vya afya. Na leo mashinani tunakutana na Bi Inger Andersen, mkurugenzi mtendaji wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Jumatano ya Februari 12 mwaka wa 2020. Karibu ujiunge nami katika habari hizi. Shirika la Afya Ulimwenguni WHO limesema dunia ni lazima iendelee kufadhili vita dhidi ya Ebola na lisifanyike kosa lolote la kubweteka, kwani madhara yake yatakuwa makubwa. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi, kuhusu hali ya Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Dr. Tedros amesema ingawa dunia hivi sasa imejikita zaidi na virusi vya korona, lakini hatuwezi na hatupaswi kusahau kuhusu Ebola. DRC inakabiliwa na mlipuko wa Ebola ambao ni wa pili kwa ukubwa duniani katika historia, ambayo tayari imeshakatili maisha ya watu 2,200 na visa 3,300 kuthibitishwa tangu ulipozuka na kutangazwa rasmi Agosti mosi mwaka 2018. Hata hivyo, mkuu huyo wa WHO amesema tunatiwa moyo na mwenendo wa sasa. Kumekuwa na visa vitatu tu kwa wiki nzima iliyopita na hatujakuwa na kisa chochote katika siku 3 zilizopita. Pia Dr. Tedros ameonya kwamba hadi pale ambapo hakutakuwa na kisa chochote kwa siku 42, ugonjwa huu haujakwisha, na kama mnavyojua, kisa kimoja tu kinaweza kuwasha moto wa mlipuko mwingine, na hali ya usalama mashariki mwa DRC bado ni tete. Hivyo tunayachukulia maendeleo haya mapya kwa tahadhari kubwa, ingawa ni mafanikio makubwa. Amesisitiza kwamba dunia ni lazima iendelee kufadhili juhudi za kupambana na Ebola, kwani kuondoa mguu tu katika vita hivyo sasa litakuwa ni kosa kubwa la jinai lenye athari mbaya. Ebola ilibainika kwa mara ya kwanza mwaka 1976 na kumekuwa na visa na vifo vingi katika mlipuko wa safari hii kuliko idadi ya milipuko yote iliyopita kwa ujumla.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na taasisi ya Sweden kwa ajili ya maendeleo ya kimataifa imeanzisha mfumo wa usafiri wa bodaboda kwa ajili ya kusafirisha wanawake na watoto hadi kwenye vituo vya afya. Taarifa zaidi na John Kibego.
Katika wilaya ya Zombo na Magharibi kaskazini mwa Uganda, kupitia mradi huo wa UNICEF, waendesha bodaboda 133 wamepokea mafunzo maalum kwa ajili ya kusimamia ufikishaji wa wanawake wajawazito walio na dalili za kujifungua na watoto wagonjwa kuweza kufika kwenye kituo cha afya. Oti Mtoni ni msimamizi katika kituo cha afya cha Langi.
They were also equipped with the additional skills on how to manage these mothers in case these mothers turn around to start delivering on the way.
Walipokea mafunzo pia ya kuwawezesha kuwahudumia wanawake wajawazito iwapo inafika muda wa kujifungua kabla ya kuwasili kwenye kituo cha afya.
Edison Mungurieki ni mwendesha bodaboda kwenye jamii hiyo.
Like last time it happened, okay, that was in May.
Mara ya mwisho ilitokea ilikuwa ni mwezi Mei. Nilipigiwa simu saa 8 alfajiri.
They happened to call me.
Mama alikuwa karibu anajifungua, kwa hiyo niliamua kusubiri mtoto na nikamsaidia.
They tried to wait for the baby to come out. Then I helped the baby after finishing.
Baada ya hapo nikampeleka mama na mtoto kwenye kituo cha afya.
Then I took the baby along with the mother to the health facility.
Kwa upande wake, Mama Anne Farega ameshuhudia faida za uwepo wa bodaboda hizo.
Yore mi rem ka rem obino odiyo nyathin ma mito adek ca paka bodaboda gamo ting'a de otera ma nyathin ca jotreating en de maleng' i od yath.
Kwa upande wa ugonjwa, kuna wakati ambapo mtoto wangu wa tatu aliugua na mwendesha bodaboda alikuja na kunipeleka sehemu ambako mtoto alitibiwa vizuri. Huo ndio uzuri wa bodaboda.
Ica bero pa bodaboda.
Tangu ulipoanza mradi huo, idadi ya wanawake ambao wamefika katika kituo cha afya imeongezeka kutoka kina mama 30 hadi 70 kwa mwezi. Mradi umewezesha pia ukarabati wa wadi ya kujifungua na kuimarisha kituo cha afya cha Langi kwa ajili ya wanawake wajawazito.
Na punde ni mashinani ambapo tutapata ujumbe kutoka kwa Bi Inger Andersen, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa linalosimamia mazingira UNEP.
Mimi naitwa Chris Mburu, mkuu wa Umoja wa Mataifa Jamhuri ya Kongo. Nafuatilia habari za Umoja wa Mataifa kupitia idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Asanteni.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa, makala pamoja video na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la Umoja Mataifa la makazi duniani UN Habitat limesema ubora wa miji ni pamoja na kuhakikisha usafiri kwa wakazi wa miji hiyo ni salama na endelevu, lakini pia unaozingatia mazingira na kuwapunguzia adha watu wake. Brenda Mbaitsa anafafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na shirika la makazi la Umoja wa Mataifa huko Abu Dhabi kunakoendelea kongamano la kimataifa la miji. Katika kongamano hilo, UN Habitat kwa kushirikiana na idara ya Abu Dhabi ya manispaa na usafiri wamezindua rasmi sanamu mpya ikiashiria usafiri wa baiskeli, kazi ya sanaa ambayo ni ishara ya mradi wa kongamano hilo la miji. Afisa kutoka manispaa ya mji huo Salem Al Junaib amesema kupitia mradi maalum wa Abu Dhabi wanajenga mamia ya njia za waendesha baiskeli mjini humo na kuongeza kwamba
We have approximately 400 kilometers of cycle lanes that we are set up here in Abu Dhabi Island.
Tuna takriban kilomita 400 za njia za baiskeli ambazo tumezitenga hapa Abu Dhabi, na njia hizo zitasambazwa mji mzima, zingine katika maeneo yenye foleni kubwa karibu na barabara kuu.
And these will be spread out all across the city, some in the congested areas, nearby the highways.
Sanamu hiyo ambayo ni kazi ya sanaa ya Ai Weiwei imepewa jina Baiskeli Daima na imetengenezwa kwa kutumia ringi 720 za baiskeli ambazo ni za chuma, na sanamu hiyo ukiiangalia inakupa taswira ya baiskeli inayotembea. UN Habitat inasema sanamu hiyo katika kongamano la 10 la mji ni ya kuchagiza watu kutumia usafiri wa baiskeli kwa ajili ya kulinda mazingira, ni salama na kwa afya zao. Christine Knudsen ni afisa wa UN Habitat katika kongamano hilo.
UN Habitat tumejikita katika jukumu letu na msaada wetu kwa lengo la maendeleo endelevu namba 11 la miji salama, endelevu na yenye mnepo. Hii ni fursa nzuri ya kuonyesha jinsi gani tunavyoangalia maeneo ya umma, usafiri mijini na sanaa za umma kwa ajili ya kuleta jamii pamoja, kuweka mazingira salama na bora ambako jamii zinakutana.
Kongamano hilo la 10 la kimataifa la miji linafanyika katika nchi za Kiarabu kwa mara ya kwanza.
Na sasa ni mashinani ambapo Bi Inger Andersen anatoa ujumbe kuhusu hatua za kufikia malengo ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa.
We have 10 years to achieve the Sustainable Development Goals, to eradicate poverty, to provide education, dignity, and opportunity to all, to ensure healthcare for all, to empower women and girls, to tackle climate change, to ensure that nature thrives, and to guarantee peace and well-being for every person on this planet.
Tunayo miaka 10 ya kufikia malengo ya maendeleo endelevu: kutokomeza umaskini, kutoa elimu, hadhi na fursa kwa wote, kuhakikisha huduma za afya kwa wote, kuwezesha wanawake na wasichana, kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kuhakikisha kuwa maumbile asili yanastawi na kuhakikisha amani na ustawi kwa kila mtu kwenye sayari hii.
For every person on this planet.
Mazingira ni uzi unaounganisha hatua zetu zote katika muongo huu, na kamwe ubinadamu haujawahi kukabiliwa na aina za vitisho vinavyotuathiri hivi sasa, lakini kwa pamoja tunaweza kukabili hali ya kuzingirwa kwa sayari yetu.
The environment is a thread that unites all of our actions in this decade. And never before has humanity faced the kinds of threats that we currently face. But together, we can overcome the siege on our planet.
Tunaweza kujenga mustakabali ambapo watu na asili vinastawi.
We can build a future where people and nature thrive.
Basi hebu tusonge mbele, basi tufanye muongo huu uwe wa kihistoria wa hatua za maendeleo endelevu.
There's simply no time for procrastination. So let's get on with it. Let's make this a historic decade of action for the SDGs.
Shukrani sana Bi Inger Andersen kwa ujumbe huo, na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unayo nafasi ya kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Hapo tunakuwekea picha, video pamoja na maelezo kwa kina. Unaweza kusubscribe pia kwa ajili ya video kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.